Shosti Tusemezane.
Ni part ya afya inayodeal na mwili wetu moja kwa moja. Ni part ya afya inayodeal na mwili wetu moja kwa moja. Nikisema inadeal na mwili wetu moja kwa moja kwa sababu yenyewe inadeal na viungo vyetu moja kwa moja. Sawa? Lakini sasa watu wengi tunachofanya ni kwamba tunaenda gym kwa mazoea. Na most of the time ambao watu ambao wanaenda gym alafu wanafanya uplifting na nini, kwa sababu hatuna uelewa mpana wa jinsi mwili wetu unavyofanya kazi, unajikuta unatengeneza tatizo la muda mrefu la kuja kuumwa migongo, la kuja kuwa na shida kwenye misuli, kukakamaa mbeleni na kadhalika, kwa sababu hatukuanza kujua afya yetu ikoje kabla ya kwenda gym. Nini unapaswa kufanya? Fanya consultation na daktari kwanza kabla ya kuanza. Nini maana ya kutapanya pesa? Kutapanya pesa ni matumizi ya pesa ambayo hayana mpangilio maalum kwa vitu ambavyo tumeaminishwa tunavihitaji au unahisi unavihitaji, lakini ukija kiuhalisia ni unatapanya pesa. Sawa? Kutapanya pesa ina include kununua tu vitu unnecessary, vitu vingi kwenye maisha yako ya kila siku. Kwenye kununua vitu vingi inamaanisha kwamba as long as unasema if I can afford it, you can buy it.
Happy birthday to you. Woo!
Hii ni birthday wish maalum kwa watu waliozaliwa April. Njoni hapa mpokee baraka zenu. Happy birthday to every April baby out there. Happy birthday to you and you and you. Baraka zako kama kilivyo kipindi chenu chenye mvua, ndivyo hivyo baraka zenu zimwagike kama mvua. Ndivyo hivyo Mungu aneemee kwenye miaka yenu na kwenye mwaka huu kama mvua inavyoshuka katika kipindi chenu cha April. So this is the birthday wishes to every April baby, to you. Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu asikuache. Mwenyezi Mungu huyu huyu kama anavyorutubia ardhi katika kipindi chako ambacho ni cha mwezi wa 4 uliozaliwa, ndivyo hivyo afanye kwenye maisha yako. Happy birthday to everyone who born in April. Kisses. Mwa, mwa, mwa.
Happy birthday to you. Woo!
Kisha unafanya usafi wa kabati lako la nguo kama unavyofanya usafi wa hizo nguo unavyozipeleka kabatini. Upo? Salamu ziwafikie wamiliki wote wa kabati ambalo lina mende. Tukiwa tunajivunia kuwa tumezaliwa upya, matendo yetu yazaliwe upya, nafsi yetu izaliwe upya, mioyo yetu izaliwe upya. Tuwe tuna wakati wa majivuno hayo ya kwamba mimi ni fulani, mimi nimemshika Yesu, mimi nimezaliwa upya. Hakikisha uzalio wako upya umetoka ndani yako na sio tu kwa sababu unataka kutuaminisha sisi duniani, sisi binadamu kwamba mimi nimezaliwa upya. Lakini je, unaziishi amri zake? Je, unashika yaliyo mema? Ndiyo maana ya ubatizo. Walifundishwa upendo katika umri mdogo sana na kuambiwa kwamba wanatakiwa kushikana kwa sababu wao ni ndugu. Sawa. Katika umri mdogo pia wazazi wao waliwajumuisha kwenye vitu mbalimbali ambavyo vinahitaji wote wawe pamoja. Sawa? Kwa ajili ya upendo, kwa kuwajumuisha kwenye kazi za pamoja, kwenye kusali pamoja, kufanya ibada pamoja, kuwaonyesha kwamba hakuna mtu mwingine nje ya nyumba ile inaweza kuwastiri kama ndugu zake. Massage ni afya. Kwa nini tunasema massage ni afya? Kwa sababu inadili na misuli, inadili na mifupa, inadili na mishipa, inadili na vitu sensitive vya mwili wako, inadili na hivyo vitu moja kwa moja.
Wamiliki wote wa magari mjini waliogeuza store, hilo ni gari, hakikisha linapendeza, linanukia
Na limepangwa barabara, linaendana na hadhi yako babu. Salamu zikufikie wewe mwenye gari mjini ambayo imekuwa store. Umesamehe waliokukosea ili wewe usamehewe? Umesamehe bila kinyongo? Umesamehe kwa sababu imagine Mungu anakopi msamaha wako. Yaani anakopi ile msamaha wako kwamba wewe umesema nikusamehe kama ulivyosamehe waliokosea. Si unabeba kinyongo na mimi nabeba kinyongo. Si unabeba chuki na mimi nabeba chuki. Si unabeba, yani vyovyote tunavyovibebea binadamu wenzetu. Imagine Mungu naye anatubebea na sisi. Kwa sababu tunasema atusamehe kama tunavyosamehe watu wengine. Sasa wewe umesameheje? Umesamehe kabisa au umesamehe vipi? Yaani umesamehe kabisa au umesamehe, yani umesamehe nusu nusu. Sasa kama umesamehe nusu, huyo Mungu tunayemuomba naye anasamehe. Hivi mnajua hii kalenda yetu tulionayo kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili ni sawasawa na ile kalenda ambayo Mungu alifanya uumbaji wake? Yes, na katika uumbaji wa Mungu pia kulikuwa na muda wa mapumziko. Ndivyo. Kwa hiyo turudini tuanze kusoma katika kitabu cha Mwanzo 2:2 pale ambako Mungu baada ya kumaliza kila kitu akapumzika. Kama ambavyo sisi tunakuaga na weekends, ndio? Lakini pia tukiwa tunasoma Mwanzo tunaona kama ni siku ya kwanza, siku ya pili mpaka siku saba. Lakini kupitia kitabu cha Petro 2 mlango wa 3 mstari wa 8 nao unatukumbusha kwamba siku moja ya Mungu ni sawasawa na miaka 1000. Yes, kupitia Petro inasema hivi. Petro 2 anatuambia kwamba lakini wapenzi, mlisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja. Kwa hiyo kupitia ule siku ya kwanza, kwa tafsiri ya Petro inasema kwamba ni miaka 1000. Kwa hiyo Mungu alitumia miaka 6,000 kuumba na akatumia miaka 1000 kupumzika. Ndivyo kulikuwa na uumbaji na mapumziko. Lakini pia kwenye udadavuzi wa uumbaji na mapumziko, hapa ndo tunapojua kwamba kuna vitu vingi viliumbwa kwa pamoja. Yaani Mungu alivyokuwa anaumba, let's say mfano ardhi, aliweza kutoa aina tofauti ya ardhi ambayo sasa hizi tunaona kwenye science, tunaambiwa ardhi inatembea, tunaambiwa ardhi, kuna ardhi zenye mchanga, kuna ardhi ambazo zina udongo, kuna ardhi ambazo zina mawe, kuna ardhi ambazo zina mchanganyiko wa mchanga na udongo na mawe. Vyote hivi ni mmoja mfano wa kwamba muda wote ambao Mungu alitumia kufanya uumbaji, kuna vitu vilifanyika vingi katika miaka 1000. Sasa imagine siku moja ya Mungu ilikuwa miaka 1000, na pia Mungu alipata muda wa mapumziko. Hivyo hivyo ndo tunavyoweza kusema kwenye maisha yetu ya kila siku kwamba tukifanya kazi Jumatatu mpaka Jumapili, hapa katikati tunakuaga na weekend, hapa katikati tunakuaga na holiday, hapa katikati tunakuaga na siku ambazo tunasema ni siku za mapumziko, na ni kutokana na mapumziko yalianza tokea kwenye uumbaji, na pia kutokana pia Mungu alipata muda uliosawia kutengeneza varieties. Yaani kama vile walivyosema kuna siku aliumba samaki, aliumba sijui wadudu, aliweza kutengeneza varieties katika hiyo miaka 1000. Na katika hapo hapo Mwanzo pia tunaona kwamba swala la muda lilikuwepo, lakini Mungu ali-identify muda kwa namna yake. Ali-identify muda kwa namna yake kupitia Mwanzo mstari wa 15, nao unasema Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Na hiyo repetition tunaiona kwenye kila baada ya uumbaji. Na pia akatenga muda wa majira, nyakati na miaka hapo hapo kwenye Mwanzo, ambao tunaona kwenye Mwanzo mstari wa 3, Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 14, Mungu pia akaweza kuweka nyakati, nayo akasema, Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu, ili itende kati ya mchana na usiku, nayo iwe dalili ya majira, siku na miaka. Yes. Mwanzo Mungu alikuwa na muda wa kuumba kwa siku, na pia Mungu akaenda to details kwamba aliweka muda katika kila siku moja, na pia aliumba kuwe na muda. Na lengo la Mungu kuumba kuwa na muda ni kuidentify mchana na usiku. Na pia kupitia muda Mungu pia akamuumba binadamu. Kabla hata mapumziko, Mungu akaumba mwanamke na mwanaume, na pia akaja akamuumba binadamu, akamuumba Adam kama Mwanzo 1 inavyosema. Mabinti wenzangu, wanawake wenzangu wenye jinsia ya kike, hebu tuongeeni vizuri. Hivi duration gani tunapaswa kukaa na pedi? Yaani ukivaa asubuhi, how many hours ambayo ni proper ambayo tunatakiwa tukae na.
Haya, wafanyabiashara wenzangu, tunakuaga na huu msemo, tunasema biashara hii ina mzunguko, biashara hii haina mzunguko. Yaani kuna mizunguko ya biashara, mizunguko na mizunguko na mizunguko. Lakini leo naomba tudiskasi kuhusu mzunguko wa biashara. Kwanza tunatakiwa tujue nini maana ya mzunguko wa biashara, nini kinasababisha tuwe na mzunguko huu wa biashara, vitu gani hubeba uhalisia wa neno au maana halisi ya mzunguko wa biashara. Njoni sasa tuzungumze. Kwenye mzunguko wa biashara ni vile ambavyo kuna mauzo, manunuzi. Yaani lazima kuwe na hivyo vitu viwili kwenye mzunguko. Kwenye kila mzunguko wa biashara lazima kuwe na mauzo na manunuzi. Na hapa kwenye mzunguko wa biashara kuna vitu viwili, demand and supply. Demand ni pale ambako tunasema kwamba ni mauzo na supply tunasema ni manunuzi. Njoni tuzungumze taratibu kabisa ili tuelewane, ili siku tukisema kuhusu mzunguko wa biashara tunaelewana. Demand, mzunguko wa biashara ni pale ambako mfanyabiashara hufanya manunuzi ya bidhaa fulani kwa ajili ya mauzo ya bidhaa hiyo. Na pia mteja hufanya manunuzi ya bidhaa hiyo kwa ajili ya matumizi. Au pia mfanyabiashara mmoja ananunua mzigo mwingi ili kwa ajili ya mauzo, anafanya manunuzi kwa ajili makubwa kwa ajili ya kwenda kusupply, ambako ni kufanya mauzo madogo madogo. Yote hiyo ni structure ya mzunguko wa biashara.
Hapa ni kata. Sawa, eh? Hii ni kata. Hii hapa ni kata ambayo ina meno meno ambayo ni kama nini? Ni kama visu, sawa? Ambayo hii kata inakuja na mfuniko wake huku ndani huko hivi. Sawa? Kwa hiyo what do you gonna do ni kwamba asilimia kubwa hii kata ni ya viazi. So hiki ni kiazi chako, hichi hapa. Una kiwekea hapa hivi kwenye haya meno na kisha kiazi kinashika kwenye meno. Sawa? Alafu kupitia hiki you push through. Sawa? Ukipush through it, viazi vyako ukikata hapa, viazi vyako vinatoka hivi. Umeona? Hivi. Kwa hiyo inakuwa chips kabisa. It's ready for chips. Yaani vingi, asilimia kubwa ni kwa ajili ya chips.
Ufikie na ujue kuwa nguo nyeupe zina matunzo yake. Nguo nyeupe ni kuziloweka, nguo nyeupe ni kutumia dawa ya madoa ili hiyo nguo ing'ae na irudi kuwa.
Unaacha nje ya kanisa kabla hujaingia kanisani. Watu wengi tunabeba majivuno, tunaenda nayo ibadani na tunashindwa
kumuona Mwenyezi Mungu kwa sababu tunashindwa kwenda pale kama watoto wake. Tunaenda pale kama ni kiongozi fulani, tunaenda pale kwa sababu ni content creator, tunaenda pale kwa sababu hatupaswi kwenda ibadani na sababu ambayo dunia imetupa. Tunapaswa kwenda ibadani na sababu ya Mwenyezi Mungu, kwamba tunaenda kukutana na Mwenyezi Mungu. So kama wewe kila siku ukienda ibadani, it's all about you. It's all about kwamba unapaswa kwa sababu unatoa michango mingi, kwa sababu unajulikana, kwa sababu ni unaimba sijui kwaya, kwa sababu sio kwa sababu. Nenda ibadani, hiyo prideness uiache, kwa sababu unayemuendea, unayetaka kukutana naye sio mchungaji, sio mhubiri, sio wazee wa kanisa, sio waimba kwaya, sio waumini, bali ni Mungu. Sasa kama una ufu,
Katika nafsi yako ni pale ambako unaenda ibadani just for the sake of people knowing you, kwamba nisipoenda ibadani itakuwaje? No, unaenda ibadani kwa sababu you need to talk to God. Unataka uwepo wa Mwenyezi Mungu kwenye maisha yako. Huendi ibadani kwa sababu ya mamlaka ulionayo. So kama unaenda ibadani ukiambatana na vitu ambavyo havimpendezi Mwenyezi Mungu wakati wa kwenda. Imagine kwenye sehemu ambazo umesoma kwenye Biblia watu walivyokuwa wanakutana na Mungu. Imagine Musa angeenda kwa Mungu akamwambia, unajua Mungu, mimi hapa ninaongoza taifa la Israeli. Imagine Musa ange rise the pride kwa Mwenyezi Mungu alivyokuwa anaongea naye. Sisi tu hiyo nafasi ya Musa wengi wetu hatuna, lakini tunajikweza. Imagine tungekuwa na nafasi kama za Yesu. Hivi ingekuwaje? Ingekuwaje unavyoenda ibadani akati hicho kitu kidogo ulichonacho ni kidogo ambacho Mwenyezi Mungu ndo amekubariki nacho, unaenda nacho pale kwake, ni kama wewe ndo kila kitu. Yaani kama Mungu wewe ndo ana shida na wewe, wewe huna shida naye. Unaenda pale, mimi ni fulani. Wewe ni fulani. Wewe ni mtoto wa Mungu. Hiyo wewe ni fulani ni dunia imekupa that ile jina kwa muda huo, au hiyo dhamana kwa muda huo, kwa kipindi fulani. Lakini inapaswa ukienda madhabahuni kwa Mwenyezi Mungu wako uende na heshima na adabu. Kitu chochote kile ambacho umekaa nacho zaidi ya miaka 3 na hukitumii na wala huna mpango wa kukitumia. Usimamizi wa biashara ni ule namna ya kuangalia biashara yako kwenye maendeleo yake, inahusu mauzo, mapato, matumizi, uajiri wa watu, uongozi, utawala na vitu vyote hivi vyote ndani yake mwamvuli mmoja wa gurudumu hilo la biashara yako. Tunabidi tuwepo kusimamia ili biashara zetu ziende. Lakini kwenye usimamizi wa biashara kuna vitu tunapaswa tuvizingatie, nayo ni moja, mali bila daftari hupotea bila habari. Yaani hakuna kitu tutaongea kuhusu biashara bila kusema kuhusu kuweka rekodi. Ni lazima wewe kwenye usimamizi wako uainishe mali za biashara yako, mzigo wa biashara yako na vyote vinavyohusiana biashara yako. Hapa unapaswa uwe na mfumo maalum wa kuweka rekodi za biashara yako. Sasa katika kimoja katika usimamizi wa biashara inabidi utafute namna ambayo inakurahisishia wewe katika kuangalia mauzo, mapato, matumizi na kadhalika. Ukiwa katika hichi kitu cha kuweka rekodi zako, tafuta application ambazo zinaweza kukusaidia kufanya hivyo kwenye biashara yako. Fanya investment ambayo umeshauriwa, inakupasa ufanyeje? Inakupasa upate muda au wasaa wa wewe binafsi kutafakari kwa kina na kufanya uchunguzi yakinifu kuhusu hicho kitu unachotaka kwenda kununua.
Mziki wako ubaki kwako, isiwe kero. Upo mambo ya kufungulia mziki kama kila mtu anataka kucheza mziki wako, hatutaki. Mambo ya kufungulia mziki kama una kigoma, hatutaki. Mambo ya kufungulia mziki tunashindwa mpaka kulala, tunashindwa kuelewana kisa mziki wako, kisa una sabufa. Hata sisi tunayo masabufa ndani kwetu, upo na tunaweka kista.
Huyo binti wa watu hujaenda kwao. Usibariki ndoa kama huyo mtu wa watu ndugu zake hawajui unaishi. Usibariki ndoa hiyo. Bariki ndoa kwa kufuata process. Ndio inavyotakiwa. Sawa. Alafu watu wengi tumeishi na watu tunaona kama maisha hayaendi kwa sababu kuna baraka zinatokana na muunganiko wa ndoa, na endapo hujafanya huo muunganiko kihalali, hizo baraka huwezi kuzipata. Kwa hiyo barikini ndoa zenu ili baraka ambazo zimeahidiwa kwenye neno la Mungu kuhusu watu kuungana, baba awe familia, baba awe kiongozi, mke amtii, watoto, urithi na kadhalika, hizo baraka hazitoki tu kwa Mungu kiholela kama hatujafuata utaratibu. Utaratibu ni barikini ndoa zenu, sio kwa kurahisisha, bali barikini kwa kufuata utaratibu ili baraka za Mwenyezi Mungu mzipate. Kila laheri watu wa Sogea Tuishi, hakikisha mnabariki ndoa zenu.
Happy birthday to you. Woo!
If you're born in May, stand up, stand up and hey! Watu wa Mei sasa tukutane hapa.
Kutakiana birthday wishes jamani. Salamu ziwafikie watu wote waliozaliwa Mei bobu. May your God be with you. May the success be with you. May you be strong enough to fight the battles of your life. Hey, may you be very brave, kwa sababu watu wa Mei hatuwaangushi watu. Kwa hiyo kama wewe umezaliwa mwezi Mei, birthday hii wish inakuhusu. So happy birthday to everyone out there. It's either a king or a queen. As long as you're born in May, may you stand up and receive this blessing. May your God be with you. Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akuneeme na Mwenyezi Mungu asikuache. Kisses to all the kings and queens on May. Mwa, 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 mwa.
Happy birthday to you.
Woo! Shosti! Tusemezane.